Gari la zimamoto imewaka, sijui nani atauzima au moto. Hivyo ndivyo ambavyo leo Mpenja TV tunaingia kwenye trending info ili kuangaza vitu mbalimbali ambavyo vimeandikwa na wachambuzi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Maunga Junior, pembeni yangu ni Biva Fresh.
Yeah, Maunga Junior kwenye Trending Info au MTI.
Niambie. Yeah.
Kuna mambo mengi ya kuyachakata ambayo yametrend kupitia mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Lakini nguvu kubwa tunapewa na maji ya GSM, ladha halisi, kata Cubos kasema. Kwa pesa ndogo tu pale kwa mangi ama kwa poti unanunua, halafu utanishukuru baadaye.
Yeah. Lakini bila kusahau Betika bwana. Sisi Betika tupo kwenye msimu wa 8 wa mtuko wa kibingwa. Tunakwambia suka mkeka wako wenye mechi tatu tu kwa buku tu au zaidi ili uwe kati ya mabingwa 500 atakayezishuhudia Simba na Yanga KVIP. Kubashiri zaidi fika kwenye website yetu ya www.betika.co.tz. Suka sasa, utakuja kunishukuru baadaye.
Yeah.
Yeah.
Swali namba 1 Maunga Junior inasemaje kupitia mitandao ya kijamii? Wananzengo wanasemaje?
Bwana, kupitia kwenye ukurasa wa wekundu wa Msimbazi Simba wameamua mpakulie minyama bosi wa hiyo timu, namzungumzia Mohamed Dewji. Bwana Mohamed Dewji ameandikwa kwenye gazeti la Face to Face kuwa ndiye bilionea aliyebadilisha mpira wa miguu kuwa biashara kubwa barani Afrika. Sasa ukurasa wa Simba umeandikwa hivi: Rais wa klabu Mohamed Dewji ametajwa na jarida la Face to Face Africa lenye makao makuu yake jijini New York, Marekani kuwa mmoja kati ya mabilionea wawili ambao wamesaidia kukuza biashara ya mpira wa miguu barani Afrika. Kutajwa kwa Mohamed Dewji kumetokana na uwekezaji na mafanikio ambayo Simba imeyapata tangu ilipoanza kufanya uwekezaji katika klabu hii kubwa zaidi kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Bado hawajamaliza Simba, wakaendelea kuandika.
Okay.
Wakaandika baadhi ya mafanikio ambayo yamepatikana na pamoja na kushinda ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 4 mfululizo na kucheza mara 5 hatua ya robo fainali ya michuano ya CAF, jambo ambalo limewezesha klabu kushika nafasi ya 7 kwa ubora wa vilabu.
Okay.
Lakini pia Mo amekuwa akitoa pesa za usajili na gharama zingine pindi zinapohitajika.
Wananzengo wamesemaje? Nataka kujua kwamba zile comment za wananzengo wao wanasemaje.
Bwana yeah.
Taarifa tayari imeshakuwa ni rasmi na miongoni mwa jarida la Face to Face Marekani ni jarida kubwa sana kwenye upande wa New York.
Ndio. Ndio. Kubwa sana. Ndio.
Lakini tunatamani kufahamu nini wananzengo wanasemaje. Pita na zile comment wananzengo amedrop kitu gani?
Bwana wewe, wanamzengo wamekuja juu sana. Kuna alikuja mwanamzengo mmoja kaandika, hadi mimi bado anapumua, piga kichwani, afu akaweka na emoji ya kucheka pale.
Wamesemaje?
Au bana, bado haijaisha hiyo, akaja akasema hakuna wakubisha hili, anayebisha aje na point.
Okay.
Bado, yani watu wana kama kuna wengine bado wanajua kwamba yani minyama minyama bado Mo kabisa.
Wanaendelea kufunguka manake. Okay.
Akaja huyu mmoja akasema kama unaamini Mo anahujumu timu yetu, like pale.
Kuna watu wanakuwa wanatoa vitu ambavyo obvious kufikiria, wanasema huyu mtu kafanyeje tena?
Fanyeje huyo? Anasemaje kwamba bwana Mo anahujumu timu kweli?
Lakini tunaheshimu mawazo ya wananzengo, maana ndio timu yao bwana.
Tunaheshimu kwa sababu Isa bwana, bado haijaisha. Akaja mwingine akasema anayebisha alete wake, piga kichwani, wanapumua huko.
Okay.
Ila sasa akaja official Kevo, shabiki wa Young Africans huyo Kevo, wenyewe wanamuita Lestbone, akaweka tu vimoja vile vya kucheka.
Kevo official Kevo kuashiria kitu gani?
Ah bwana, hapo bwana alikuwa na naweza kusema kama anachombeza hivi.
Sawa.
Bado akaja mwingine akasema kuna tajiri kaifikisha jirani yetu fainali ya CAF Confederation Cup, lakini alingi wala nini tena, linatambuliwa na CAF, ila sijui akatumia neno fulani hivi afa akaja akaweka emoji ya kucheka.
Basi tuliache Maunga straight out back kwenye story namba 2 kupitia TI ya Mpenja TV.
Yeah.
Story namba 2 siku ya leo ambayo tuko nayo ni ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Kasemaje Chama? Ndio.
Kwanza picha inamuonyesha yuko na Kennedy Musonda wakiwa wamevaa official jezi za timu yao ya taifa.
Kennedy Musonda. Na tukumbuke kwamba wiki iliyopita walikuwa kwenye timu yao ya taifa.
Ya for sure walikuwa timu ya taifa, lakini Chama bwana ameamua kuposti picha and then akaandika caption inasema kwamba caption akaita A, ile A akasema Musonda plus Chama iko tu Msoma.
Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Yaani kwamba Musonda ukimjumlisha Chama unampata Msoma.
Ndio.
Tunajua Msoma ni moja kati ya mkoa ambao ni sehemu ambayo inapatikana mkoa wa Mara.
Mkoa ambao wanapatikana. Ndio.
Yaani ni mji ambao unapatikana mkoa wa Mara.
Kabisa.
Lakini pia B yake akasema kwamba Chama plus Musonda iko tu Chanda.
Ehe.
Yaani kwamba Chama ukimjumlisha Musonda unapata Chanda.
Usiniambie. Yeah.
Sijui ana maana gani?
Bwana wewe, wana mzengo wakajaje juu ya hicho kitu?
Hatujua ana maana gani. Bwana Nzengo bwana amefunguka kwa mambo mengi sana.
Ndio.
Kwa maana amesema mbona kama Uchama Tanzania anapenda sana. Akaja mtu mmoja anaitwa Samagol 77, mmoja kati ya captain wa timu ya taifa Samatta, si ndio?
Samago.
Yeye bwana akasema kwamba Musoma, yani kaandika ile neno la Msoma, yani kwamba Msoma ya for real.
Kwamba yeye amechagua jina la Musoma kuliko Chanda.
Sawa, mwingine Colgate_TZ akasema kwamba Chama na Msonda likes zao hapa, yani kwamba yeye amwakubali, ka show love kwamba mbona kama likes zao ni hapa.
Ndio. Amu appreciate. Sasa bwana? Ndio.
Kuna ndugu yetu ambaye ametuacha hoi anaitwa Alois_7.
Amesemaje mwanamzengo huyo?
Yeye kasema kwamba Aucho anaibiwa rafiki huko, akaweka emoji za kucheka na moto moto. Unajua chemistry ya Aucho na Kennedy Musonda inaonekana ni watu ambao wako karibu sana, si ndio?
Na Msonda.
Lakini yeye Alois akasema mbona kama anaibiwa huyu mwanetu rafiki.
Ndio. Sasa unajua sitosha kwamba wale jamani inaonekana kwamba hata wakiwa mazoezini wale combination yao ni iko vile vile.
Yeah, for real.
Ukija kwenye kama nakumbuka kwenye siku za siku ya wananchi pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wale ni moja kati tu kama wanajitenga fulani hivi. Au sio bwana?
Yeah, for real.
Kwa hiyo ni marafiki wakubwa sana.
Straight out story namba 3, Maonga Junior anasemaje?
Ya bwana, story namba 3 ndio unajua kwamba kuna sakata la Yusuf Kagoma linaendelea.
Obvious inajulikana.
Vitu vinaongeleka vingi sana.
Okay?
Sasa bwana Farhan Kiamu amekuja ameandika kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Yeah.
Bwana Farhan ameandika hivi: Yanga anakaza sana kwa kuwa mchezaji ni wa Simba. Kagoma naye anagoma kuomba msamaha kwa kuwa nyuma yake kuna Simba. Utata wote upo hapa kwa kuwa tayari ni suala linalohusu wababe wawili wa soka la Tanzania. Kama document zote Yanga wamezionyesha kuwa zipo sahihi, ugumu upo wapi kwa kamati mpaka sasa kutoa majibu? Tunajua kwamba hii kesi ipo kwa wapi? Ipo kwa kamati ya shirikisho la soka.
Yani, yeah, for real, unajua hii kesi wakubwa wenyewe wanaifuatilia, lakini imekuwa trending sana Tanzania hapa kwenye mitandao ya kijamii, na wananzengo amekuja juu kupitia mitandao ya kijamii tofauti.
Ndio.
Sasa mimi natamani udrop na zile comments za wananzengo wanasema nini. By then pia kuna afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, naye kasema maneno huko pia.
Yeah. Bwana, imenichekesha sana. Unajua Ahmed ni mmoja kati ya mtu ambaye ana ucheshi ucheshi fulani hivi. Ngoja kidogo nimalizie andiko ambalo Farhan leo aliandika, akasema hivi: ili sakata linachekesha sana, mwishowe itakuwa kesi ya Yanga dhidi ya Fountain Gate inapoelekea kabla ya kuwa kesi ya Kagoma na Yanga. Afaka kile kaemoji kwa kucheka.
Cheka mtu anatoa machozi.
Lakini tukumbuke kwamba huyu Farhan ni shabiki wa Simba kindakindaki kweli kweli.
For real.
Sasa ngoja tupite na komenti za wanzengo aliandikaje.
Okay?
Bwana akaja Juma hayo mwandishi wa Crown FM.
Wa Cloud FM.
Yeye akaja akaandika hivi: mzee, documents zinatakiwa kwenda kwenye kamati, huku mtandaoni vipi tena? Tujue kwamba kwa watu ambao jana walikuwa wanafuatilia ile kesi, document jana Young Africans walivujisha.
Yeah, walizionyesha zile dokumenti pia.
Kwa hiyo Juma hayo akaja akaandika hivyo, lakini pia akaandika mwanamzengo mwingine kwamba Kagoma ni mchezaji wa Simba, Kagoma ataomba msamaha na Kagoma atacheza Simba.
Okay.
Au sio bwana?
Yeah.
Bado haijaisha hiyo. Akaja mwingine akaandika, kaka nyuma mwiko document walizoonyesha usaini zipi? Fountain Gate kuwa mnunuzi ama nyuma mwiko kuwa mnunuaji au kuna zingine? Au sio bwana? Sasa twende kwa semaji.
Yeah.
Akasemaje semaji?
Semaji bwana yeye kachapisha chapisho lake moja inasema kwamba kwanza kaweka ile picha ambayo inamuonyesha mzee mtu mmoja fulani hivi, alafu kama kichwani zero brain, yani kwamba ubongo hakuna.
Yeah. Ubongo hakuna.
Akaandika kwamba mwanasheria wao na vijana wao wa habari, alafu akatulia.
Tusikitike kwanza na sisi.
Yani kwa
Hatari hiyo, tupe wanamzengo anasemaje?
noma sana mzee. Wananzengo bwana wamefunguka mambo mengi kwamba huyu mmoja kati ya shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans Akilimali Makame 21 sasa hivi ajiita CMJR.
Yeah.
Yeye katoa zile emoji za kucheka akasema da, and then emoji za kucheka zikapita hapo.
Ndio.
Lakini pia mmoja kati ya waandishi bora kabisa wa vipindi vya burudani King Smash kutoka pale IFM, yeye katoa zile emoji za kucheka cheka.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo pia kuna ndugu yetu mmoja ni Bright Music, miongoni mwa mazao bora ya muziki Tanzania kutoka kule Morogoro.
Yeah.
Yeye pia akatoa hizi emoji za kucheka cheka. Bila kumsahau mwanetu mmoja anaitwa Frank Fogo.
Kaandikaje Frenki?
Frank Fogo bwana, ndugu yetu kabisa kwenye tasnia ya habari kutoka pale Habari Maalum TV.
Kabisa. Ndio.
Yeye bwana akatoa na hizi emoji za kucheka. Au ni maneno ya wananzengo ambao wamepitana kuhusiana na habari ambayo imetrend, bila kumsahau Abi Maarifa naye akatoa zile emoji za kucheka cheka.
Ndio. Yeah.
Ndio hizo habari ambazo by the way pia tumekuwa kwa siku ya leo. Pengine Maunga Junior, kwa watazamaji wa Mpenja TV kuna kitu gani kingine cha kuambia?
Kabisa. Yeah, mimi nakwambia tu kwamba sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba zile habari zote ambazo waandishi ama wachambuzi mbalimbali wa habari za kisoka wamezichapisha kupitia mitandao ya kijamii, sisi tunakusogezea hapo hapo ulipo. Nyuma ya kamera amehusika mtu mzima Poison Kani.
Anajiita Dantamani Amigo. Yeah.
Itakusumbua hiyo. Sasa bana. Look at Pablo, I see you. Tukutane katika wakati mwingine. Mimi ni Maunga Junior, nilikuwa hapa na Biva Frez Kirumba.
Ndio kodi ya ushindi.
Tukutane wakati wa
Ciao.